Nini tatizo kwa upande wako? Mbona hunipi majibu ya maswali yangu? Vipi, ulipata ujumbe wangu? Tuache hayo. Mimi nataka kukusaidia, lakini huyu muwazi kabisa kwa upande wangu.
Hivi ni mara ngapi huwa nakwambia sihitaji msaada wako? Alafu mimi kuitikia wito wako kila unaponihitaji ni kwa sababu nakuheshimu. Kwa hiyo naomba uniheshimu.
Chindole, mbona mimi nakuheshimu tu, ila
Ila toa, nahitaji kupumzika.
Oya, wewe Chindole. Wewe nilikwambiaje mzee? Nilisemaje mimi jana? Si nilikwambia usije kazini?
Sasa unajua bosi, hapo mimi unanichanganya. Kwa sababu mimi nimepata taarifa kwamba leo nirudi kazini.
Unalazimisha wakati nimesema sikutaki. Ha? Nisemaje ili unielewe? Si nimesema sikutaki kwenye kazi yangu. Sasa tunalazimishana au mtu anavyosema hataki uje ufanye kazi, wewe ukalazimisha. Ni kwamba tuna force kwamba wewe na wewe una amri, wewe ni foreman katika kiwanda hiki au unatoka huko unaona hapa kama sehemu ya kuja kupiga story. Bosi kasema hataki uje, hataki tu.
Ah, bosi, nimemleta mimi.
Wewe bwanako huyu.
Ah, kivipi sasa?
Mi bwanako.
Kivipi?
Unapataje mamlaka ya mtu ambaye nimemsimamisha mimi mwenyewe? Nimemwambia sikutaki kwenye kampuni yangu.
Hii kampuni hii?
Oye we, acha dharau. Mabosi Tanzania tuko wanne tu. Niko mie, Mkojani bin Daruweshi engineer. Yuko bwana mmoja anaitwa Famofiki Famonga, yuko Bakhresa, yuko Mo na GSM.
Kwa hiyo na wewe upo kwenye mabosi.
Na hapa ili watu waweze kujua mie bosi, nataka nitafute timu ya mpira nidhamini.
Kwa hii dampo hii.
Kampuni imesajiliwa Afrika Mashariki na Kati. BASATA wanaitambua hii. Umoja wa Viwanda, Uviko 19, wote wanaijua hii kampuni. Wewe leo uje kuongea maneno ya kebehi useme hii sio kampuni.
Hii dampo hivi nikwambie kitu kimoja sawa? Wewe mzee uko sawa wewe?
Nikuulize wewe uko sawa?
Wewe uko timamu?
Au unavutia wapi mwenzetu? Maana kama ungekuwa unavutia mdomoni, kichwa chako walau kingekutuma kuzungumza maneno mazuri. Hiyo bangi mwenzetu unavutia wapi eh? Wewe bangi unaivutia wapi?
Waje watu wa afya utatoka, waje watu wa afya hapa utatoka.
Wewe unaofanya kazi utatoka cha kumjibu. Unaweza kwenda maboksi. Ai, anang'ata.
Tulia glasa.
Ah, tulia unini? Oya, tulia.
Msamehe bosi wangu, msamehe. Glasa tulia babu. Bosi msamehe. Bosi msamehe. Msamehe bosi. Msamehe bwana. Msamehe bosi.
Oya, mwache, mwache, mwache. Wewe, sikuogopi.
Bosi msamehe, msamehe bosi wangu. Msamehe, msamehe. Msamehe, msamehe bosi.
Sikuogopi mzee.
Msamehe, msamehe bosi wangu.
Njoo bwana.
Wewe sio bosi.
Tulia mwanangu.
Wewe mshamba tu.
Wewe ndo mshamba.
Wewe bosi.
Unaweza kumpiga bosi.
Kazi.
Watu wenzako mabosi wanaheshimu, unaweza kumpiga bosi.
Ungemwacha bwana.
Msamehe.
Oya, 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 usikajua fire, tulieni. Oya, sikilizeni. Mimi nataka tupigane ugomvi ambao hauna sauti.
Msamehe bosi.
Kimya ili anakufa mtu anatulia. Ah, makelele makelele watu.
Huo ndo mzuri.
Tulia mwache bosi. Bosi mwache bana bosi.
Oya, sogea, oya, kidali, sogea, kidali, sogea.
Mwache bana bosi.
Sogea. Siwataki kwenye kampuni yangu. Ondokeni. Siwataki kwenye kampuni yangu. Nasemaje? Kampuni yangu haiwatambui. Kampuni yangu haiwatambui. Kampuni yangu haiwatambui.
Tunamuona wewe.
Oya, kampuni yangu haiwatambui nyinyi.
Basi bana bosi, achana nao bana.
Naumiza kweli mimi.
Achana nao bosi bana. Bosi, bosi, acha bosi.
Kampuni yangu haiwatambui kwa sasa hivi. Ng'ombe nyie.
Samehe bana bosi.
Nimewafuta kazi. Hii kampuni muishi kuiona huko huko. Kuna taarifa za habari. Bahati yako. Unaweza kuja kumletea tajiri vurugu. Wewe vipi huko mzee?
Mimi kama mjusi tu nimebanwa na mlango na shangaa.
Unashangaa shangaa nini? Watu wanapiga kazi. Wewe msaidie mwenzio. Uko hai. Uko hai.
Naomba nisikilize. Unajua mimi Galasa nilikwambia tangu jana kwamba mimi mambo ambayo yani uniite sehemu alafu kumbe mtu mwenyewe wewe hujaongea naye wala mjafikiana kitu chochote, mwisho wa siku mimi naenda kudhalilika.
Unajua nikwambie kitu kimoja. Sio muda wa kulaumiana. Sio muda wa kutaka kugombana mimi na wewe hapa. Pale nimejitoa mimi kukusaidia wewe. Sio, umenielewa? Na halafu nikwambie kitu kimoja ambacho ukijui. Bosi wetu ni mtu mmoja kama mwanamke ambaye atakwenda kuchukua mkopo kesho. Leo katafuta barua vizuri na wewe, kesho katafuta mara hichi, siku ya kuchukua ndani anabadilika. Ndio bosi wetu alivyo. Sasa tusianze kupanikiana panikiana hapa tukataka kukorofishana korofishana mimi na wewe, sijapenda na mimi mwenyewe vile vile, sawa? Alafu kitu kingine nilichokipenda sasa. Pale tumetoka kwenye jazba, umeelewa, tumetoka kwenye jazba ile, tukasema tutoke kidogo. Ile imekuwa afadhali. Kwa sababu pale kunapoendea tungechomana visu. Alafu tungechomana visu, tungewasumbua ndugu zetu. Mara leo chai ya kuletea Mina, Mara kesho tena ukute mtu kaibeba kapu na bilika anakuletea wewe chakula beni, inakuwa sio vizuri, sio vyema. Kwa hiyo ni kitu muhimu sana tulichokiamua kwamba kutoka kule tumekuja kupumzika huko, kuja kuzungumza. Lakini baba ndani pale kwa kuja ibilisi pale.
Yaani unajua mimi ukiongea hivyo mimi unanichanganya. Yaani unanichanganya kabisa kwa sababu inawezekana vipi uniite sehemu ambayo huna uhakika na wewe mwenyewe? Au unahisi go down ya babako ile?
Ndio maana sawa Chindole. Unasemaje? Zungumza. Chindo man. Unasemaje mwanangu? Hebu rudia tena sentence yako. Ni go down na nani? Chindole. Tusifiki kwenye mambo ya baba. Tunazungumza mimi na wewe. Kweli mwanangu tunafikia hatua kwenda kwa baba zetu? Toka nzaliwe mwanangu sija kutaja babako hata siku moja. Nishakwambia babako wewe. Tutukanane mwanangu, sawa? Tutukanane. Kuwa makini. Relax. Umepanic eh? Relax.
Darasa, mimi naomba nisamehe. Alafu unajua mimi kuna vitu ambavyo vinanichanganya sana kichwani kwangu.
Tatizo gani?
Mimi hapa nilipo na matatizo makubwa sana, na hata sijui matatizo yangu nayatatua vipi.
Vipi unaendeleaje kwa sasa?
Naendelea vizuri kidogo.
Na una mtu mwingine labda uliokuja naye tofauti na huyo binti hapo nje?
Hapana. Kuna tatizo?
Baada ya kufanyia vipimo tukagundua kwamba una tatizo la heart attack, yaani shambulio la moyo. Hii ni kwa sababu ya mshipa unaopeleka damu kwenye moyo unaonekana una fat, yaani mafuta. Hivyo husababisha kuishiwa na nguvu na sometimes kupoteza fahamu. Hivi basi kuna dawa nitakuandikia, ila kuna vitu vya msingi vya kuzingatia. Hautakiwi kufanya kazi ngumu na unatakiwa upate muda mrefu wa kupumzika.
Sasa kwa nini una tatizo kubwa sana alafu mimi hujaniambia kama ndugu yako? Unawezaje kukaa na tatizo ambalo ni kubwa kuliko pasipo kumshirikisha ndugu yako au ni rafiki yako? Je, laiti kama ungeanguka pale go down, mimi ningesemaje? Imagine ili tatizo limekutokea, tuko mimi na wewe tu wawili, sijui ugonjwa wako. Nachukua hatua gani mimi? Haitakiwi ufanye hivyo.
Hilo tatizo ni kubwa, sio dogo. Sio, unanielewa rafiki yangu? Mimi ni mshikaji wako afu mkubwa. Ni kama ndugu sasa hivi. Hebu vuta picha tu, labda una uvimbe sehemu za siri. Wewe una mdogo tu wa kike tu, mdogo mdogo. Eh? Nani ungeweza kumwambia labda? Vitu vidogo tu hapo ndio hujapata kazi. Godown dogo tu. Unaona kama vile nani wenzako, unaona kama vinyangu nyangu, maana yake nini unavyoangalia? Unajionaje labda? Kimfano ushamfanyia mtu hivyo ubaya, unajichukuliaje wewe?
Shemeji, kulikoni? Maana toka umefika unaongea ongea tu hata sikuelewi.
Ah, kuvurugwa tu, kuvurugwa tu. Unajua, eh? Kaka yako hayuko sawa. Alafu unajua naendo kama kapatia, kumbe hamna alichopatia. Kaka yako ana roho gani? Bwana roho kidogo mbaya yule kaka yako.
Hey, kushakucha tena. Haya, kafanyaje?
Kaka yako anatengeneza sumu, si ndio? Mbona ana roho ile sasa? Au ana udugu na msaga sumu? Unajua kuna siku utakuja kufikiana, au sio bwana? Kuna wakati utafika, mtu utamkamata mwenzio rohoni, utamtoa hata kolomelo kwa vitu vidogo tu. Mimi nakwambia kweli, kwambia kweli. Hivi kaka yako kweli, kaka yako kweli. Ah. Kaka yako akutufukuza sisi kazi.
Kawafukuza kazi na Chindole je?
Kwa hiyo wewe unachokijua kabisa mimi anaweza akanifukuza Chindole akamwacha, unavyojua wewe.
Hivi mbona napendaga kutumia hasira zake za haraka haraka? Yaani mimi ananikera. Yaani ananikera.
Hivi unajua tumepigana huko godown.
Mmepigana?
Tumedundana godown. Leo tumedundana. Sasa mimi sikutaka ugomvi kwa sababu mimi ugomvi wangu naujua. Mpaka nivue shati. Na nikivua shati mgongoni kwangu na nani mimi? Na utango tango lokomaa. Nikaona nitauonyesha utango tango wangu, sitaki. Sitaki. Nikamwacha Chindole akapigwa analia.
Kapigwa?
Kapigwa analia. Amerudi analia, oh, huruma, anatia huruma. Yote kayataka kaka yako.
Hivi mbona apendaga kutumia hasira zake za haraka haraka? Yaani yeye mazoea yake ya kupayukaga na ugomvi tu, akikasirishwa mara moja ameanzisha kwenu, si ndio?
Mzima yule kweli.
Shemeji, mimi nimekuelewa. Nitaongea naye.
Sasa mwambie anavyojichetua atakuta wezie nao akili ya wana watachetuka. Na wakishachetuka zitapigwa. Ndio utasikia zirudiwe, irudiwe, lazima atapigwa kaka yako. Siku yoyote ninavyokuambia. Mimi nimekuja kukuambia hivyo tu. Sisi wengine tuna hasira mbaya. Mimi nakwambia tuna hasira mbaya. Mimi nishakung'ata mtu sikio. Labda nikwambie. Achia mpaka nakuja kunitoa watu na kipande hichi chote kiko mdomoni. Yaani ile wameniachia tu, wameningomoa. Mimi na sikio langu humu mdomoni nakaa nalo.
Ndugu yangu Galasa, unapauka.